Bwana dada wa taifa amekuja na jambo lingine zito kutoka nchini Uganda. Taarifa hii inasema kwamba wanajeshi wa Jeshi la Wananchi Tanzania, tafadhali someni hii na muichukulie kwa uzito wake, hata kama hatuna uhakika wala ushahidi. Better safe than sorry. Hii taarifa imetolewa na huyu jamaa ambaye ni Mganda huko Twitter na huyu sio mtu mjinga mjinga, ni mtu anayejielewa, so hawezi kuandika hivi for nothing. Jamaa anaandika kuwa jana usiku wanajeshi kutoka Uganda wameingia Tanzania kwa maboti ili kumsaidia Samia kuzuia maandamano tarehe 29 Oktoba, sababu ameona kuwa jeshi la Tanzania haliko naye na linajipanga kumuondoa iwapo wananchi wataandamana. Na pia akaona kuwa jeshi la polisi pia linasuasua kumlinda. Jeshi la Tanzania amkeni, nchi inavamiwa na jeshi la Uganda. Narudia, sijui ukweli wa taarifa hii, ila ni bora kuchukulia serious kuliko kuidharau. Jeshi tunaomba muwe stand by tarehe 29. Mkiona kitu chochote cha ajabu kwenye maandamano, hapo hapo chukueni nchi mikononi. Mkiona polisi yeyote kaachia risasi ya moto kwa wananchi, jueni huyo ni mwanajeshi wa Uganda, au mkiona kuna watu wamevaa nguo za jeshi, hao wametoka Uganda kwa Museveni. Wanajeshi wetu, nchi inavamiwa na jeshi la Uganda ili Samia na mtoto wake waweze kuendelea kuichota rasilimali za nchi, wakauze Uarabuni. Wanajeshi tafadhali, msimsikilize Mkunda. Mkunda yupo upande wao hao wanajeshi, sababu na yeye anakula nao. Watanzania, hakikisheni hii posti mnawatumia wanajeshi wote mnaowajua. JWTZ, tarehe 29 ndiyo siku ya kuishi kiapo chenu cha kulinda Tanzania. Hao wanajeshi wa Uganda wamemisi kichapo tulichowapa kipindi cha Idi Amini. Hii ni taarifa kutoka nchini Uganda. Wanajeshi wametumwa kwa ajili ya kuja kusaidia uchaguzi Tanzania.